Mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari ambaye ametoa ufafanuzi leo, nimeona ufafanuzi wake, anasema kuna upotoshaji wa umma na taharuki uliojengwa kwa uongo kwa majungu. Wewe mtendaji mkuu wa bandari, hii nchi ni yetu. Jitafakari kama unastahili kubaki katika nafasi yako ya uongozi wa bandari yetu. Kupewa mamlaka na kupewa dhamana ya kuongoza bandari yetu haina maana bandari hii ninyi wenyewe ndio mna akili na kwamba unachokitaka wewe lazima kifanyike. Huwezi kulitukana taifa kwa kusema kwamba watu wote wanakosea kuhoji maslahi ya taifa yetu ya kwanza. Na viongozi kama hawa ndio wanaopaswa kuachia ofisi za umma ili kuruhusu jambo hili kama litaendelea liendelee katika utaratibu na utamaduni ambao utajali security ya nchi yetu, sovereignty ya nchi yetu na of course manufaa makubwa ya kiuchumi kwa taifa letu. Na wewe waziri, yawezekana jambo hili kwako unaliona ni jambo dogo, hili jambo sio dogo. Naweza nikasema kama kiongozi ambaye nimekuwa kwenye siasa za mageuzi kwa miaka 30, hapajawahi kutokea mkataba kama huu tena ukajaribu kupelekwa kwa siri kubwa, jambo ambalo litaathiri mabilioni na mamilioni ya Watanzania. Hata wewe waziri, kama wewe ulimshauri rais kufanya jambo hili na ukaenda ukasaini kwa niaba ya nchi yetu kuingia mkataba kama huu, jitafakari kama una haki ya kuendelea kuwa waziri katika ofisi ya umma, kwa sababu kwa kuweka